Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Ndugu zanguni wapenzi wanafunzi wa somo letu la Ahkam, tunaendelea na somo letu na likiwa ni somo la 23. Tunatoa salamu zetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiki kikao cha 23 tunaendelea huku pamoja na somo lile lile ambalo tulikuwa nalo, lilikuwa ni somo la pili na hatujalimaliza, ndio tuingie kwenye somo la tatu. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu swala na tumeweza kumaliza swala, tukajua aina za swala na tukajua vipi kuziswali, tukajua ya kwamba kuna aina ya swala. Aina ya kwanza ilikuwa ni swala za kila siku na tumejua zinaswaliwa nyakati gani, na pia tulijua pia zinaswaliwa rakaa ngapi. Hii tulimaliza na tulishaelewa. Sasa tuingie kwenye aina ile ya pili ambayo ilikuwa ni aina ya pili. Tulisema kuna kitu swala inaitwa salatul ayat au swala ya ayat. Swala ya ayat ni swala aina gani? Tulisema ya kwamba swala ayat ni swala ambayo inaswaliwa katika nyakati maalumu kunapotokea mambo katika ulimwengu ambayo ni ya kutisha, ambayo inatia hofu kwa watu wote au kwa watu walio wengi. Yani hii kwa sababu inatia hofu kwa watu wengi, basi ndio inaitwa swala ya ayati. Yani ayat yani ni aya za Mwenyezi Mungu, dalili za Mwenyezi Mungu, alama za Mwenyezi Mungu. Yani kwa sababu ya kuwa kumetokea kitu kinaonyesha uwezo na nguvu za Mwenyezi Mungu ambacho kinaonekana na watu wote au watu walio wengi wanaona na kutishika na kupatwa na hofu, basi ndio inaswaliwa hiyo, inaitwa salatul ayat, aya za Mwenyezi Mungu, alama za Mwenyezi Mungu. Swala ya ayat inawajibika wakati gani? Tulikuwa tumeelezea, lakini tunarudia, ni kwamba inawajibika wakati kunatokea matokeo makubwa. Mfano wa matokeo haya ni mtetemeko wa ardhi. Ardhi ikipatwa na mtetemeko, hiyo ni njia moja, ni kitu kimoja ambacho kinasababisha watu waswali. Kitu kingine ni jua likawa limepatwa au mwezi umepatwa, yani eclipse of the sun, eclipse of the moon. Zikipatikana, ikitokezea kitu kama hicho, pia mtu anawajibika wakati mtu anatakikana wakati huo ikitokea watu waswali swala ya ayati. Au kumetokea upepo mkali, upepo mweusi, upepo mweupe, upepo wa rangi ya manjano. Kuna upepo wakati mwingine utokezea ukawa umeenea sehemu zote na kumebadilika, ukiangalia nje kumekuwa kweupe kwote au kumekuwa kweusi kwote au labda kumekuwa manjano kwote. Sasa vitu kama hivi vinahitaji mtu kuswali swala ya ayati. Vipi tuswali swala ya ayati? Jinsi ya kuswali swala ya ayati ni kwamba swala ya ayati ina rakaa ngapi? Ina rakaa mbili. Rakaa mbili, lakini tofauti na swala ya asubuhi. Sio kama tulivyokuwa tulielezea swala ya asubuhi, tulipata ya kwamba swala ya asubuhi ina rakaa moja, ina rakaa mbili, lakini rukuu inakuwa ni rukuu moja katika kila rakaa. Hii swala ya ayati inatofautiana ni kwamba iko na rakaa mbili, lakini kila rakaa ina rukuu tano. Yani mtu kabla ya kwenda sajida itabidi aende rukuu tano ndio awe atakuwa ameswali ipasavyo. Sasa na kabla ya kila rukuu mtu atasoma sura na alhamdu, yani suratul hamdu na sura nyingine ambayo yeye mwenyewe atakuwa amechagua.
Kwa hivyo maana yake ni kwamba katika rakaa zote zikikusanywa sala nzima rakaa mbili, atakuwa amesoma sura hii Suratul Hamdu mara 10, kwa sababu raka ya kwanza atasoma mara 5, raka ya pili pia atasoma mara 5. Kwa hivyo atakuwa amesoma mara 10 kwa ujumla zote mbili. Sasa hii ndiyo njia ambayo mtu anasoma, lakini inatosheleza pia vile vile, badala ya kusoma sura nzima, yani sura ya pili ambayo mtu husoma, kwa mfano Kul huwallahu, badala ya kusoma mara tano tano zile, inatosha uigawanye mara 5 sura moja, alafu usome aya moja moja kila moja, na uwe utaisoma hiyo sura moja mpaka ukamilishe, na itakuwa inatosheleza hiyo sura. Kwa hivyo utakuwa umesoma Suratul Hamdu mara 5, lakini na sura nyingine moja utakuwa umeigawanya mara 5, yani ni sura mara moja. Alafu ukishamaliza unaenda kwenye rukuu, kwenye sajida, na unakuwa alafu kisha unaenda kwenye rukuu nini ya pili, na ukiwa ukawa unamaliza swala yako. Mwanzo kabisa, vipi jinsi ya kuiswali? Nairudia na kwa maelezo kama vile nilivyokuwa nimeelezea kwa taratibu angalau kiasi. Ni kwamba mwanzo kabisa utaweka nia ya kwamba ninaswali swala ya ayat. Ukiwa umeelekea kibla upige takbira Allahu Akbar, alafu utaswali, utasoma sura Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim mpaka kumaliza mwisho wake, usome mpaka mwisho wala dhalin, alafu kisha usome sura itakayofuata, yani kul huwallahu. Kwa mfano usome kul huwallahu, bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hiyo umemaliza, upige Allahu akbar, uende kwenye rukuu. Hiyo rukuu itakuwa ni ya kwanza. Alafu usome subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, au usome subhanallah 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 mara tatu hiyo. Alafu kisha uinuke tena urudi kwenye kusimama, usome sura tena alhamdu na sura nyingine kama vile, alafu tena upige tena Allahu akbar, uende kwenye rukuu ya pili. Ukimaliza kusoma dhikri ya rukuu, uinuke tena usome tena alhamdu na sura ile ambayo umechagua kul huwallahu ahad, alafu kisha uende tena kwenye rukuu, upige takbira, uende kwenye rukuu ya tatu, alafu kisha uinuke tena usome alhamdu na kul huwallahu, alafu upige takbira, urudi kwenye rukuu, itakuwa rukuu ya nne. Ukishamaliza tena urudi kwenye kiam tena usome sura hiyo alhamdu na kul huwallahu, alafu pia takbira tena urudi kwenye rukuu, itakuwa rukuu ya tano. Ukishamaliza rukuu ya tano utainuka tena useme sami Allahu liman hamida, kwa sababu sasa tena haurudi kwenye kiam ya kusoma zile sura, unainuka alafu unapiga ta Allahu akbar, unaenda kwenye sajida. Sajida unaswali sajida mbili, alafu unaketi, alafu ukishaketi unainuka, unasimama tena na kufanya nini? Na kurudi kwenye rakaa ya pili. Ufanye kama hivyo hivyo ambavyo ulivyofanya katika rakaa ya kwanza, alafu ukishamaliza rakaa hizo ruku tano, urudi tena kwenye sajida, alafu mbili, alafu utoe sala, tashahud na salam kama umeketi. Hiyo ndio swala kwa njia ambayo ni ndefu. Hii njia ya pili ambayo ni fupi ni kwamba usome, uweke nia, upige takbira, uanze, uigawanye sura raka nini mara tano. Suratul Qul huwallahu ukiangalia tuweza kuigawanya mara tano. Kuna bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hizo ni aya tano. Kwa hivyo tunaweza kuzigawanya katika hali hii. Unapiga Allahu akbar, unasoma alhamdu na alafu unasema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo nia ya kwamba unasoma saa sura ya Qul huwallahu, alafu Allahu akbar, unaenda kwenye rukuu, unanyuka, inuka tena unasoma bismillah alhamdulillah, alafu unasoma Qul huwallahu ahad, yani peke yake, Alafu unaenda rukuu, unarudi tena unasoma alhamdu, alafu Allahu samad, unaenda rukuu, unarudi tena lam yalid wa lam yulad, hivyo mpaka ukisoma hivyo moja moja mpaka umalize. Ya mwisho itakuwa ni rukuu ya tano, alafu kisha utainuka uende kwenye sajida, alafu sajida mbili, hivyo hivyo kama vile ulivyosoma katika swala hiyo nyingine tulivyoelezea. Kwa hivyo hii ndio itakuwa ni njia ya kuswali salatul ayat kwa njia ambayo ni nyepesi na fupi, na utakuwa umewahi na hauna matatizo. Kwa hivyo kwa njia hii tumemaliza swala. Kuhusiana na swala, kuna mambo ambayo yamebaki ambayo ni muhimu pia kuyajua kabla ya kuingia kumaliza somo hili la pili. Jambo lingine ambalo tunataka kuzungumzia ni mambo ambayo yanaitwa mubtilatu salat. Mubtilatu salat, yani vitu vinavyovunja swala, vitu vinavyobatilisha swala, vitu ambavyo vinatengua swala na ikawa swala tena imeharibika, inabidi uirudie toka mwanzo. Vitu gani hivi ambavyo huruhusiwi, ambavyo vinavunja swala, ni haramu kufanya wakati wa swala? Ni mwanzo kabisa, ukishapiga takbiratul ihram kama tulivyoelezea, ndio uingie kwenye swala. Takbiratul ihram ni ya kuingia kwenye swala. Ukikosa kupiga takbiratul ihram utakuwa hujaingia kwenye swala. Na utakapopiga na kuingia, kwa sababu takbira al-ihram, takbira ya kuharamisha baadhi ya mambo usiyafanye. Ukifanya mambo haya swala yako itakuwa imevunjika. Mwanzo, kula na kunywa, hii kunavunja swala. Matendo haya ni haramu kutenda wakati uko ndani ya swala, inavunja swala. Kula na kunywa, hawezi kunywa na huku unaswali. Haya, pili, kuzungumza. Tatu ni kucheka, mtu akawa anacheka katika swala au akawa analia katika swala. Hii ikiwa unalia kwa ajili ya mambo ya kidunia, hii pia inakuwa ni yenye kuvunja swala yako. Vile vile ikiwa ni kulia kwa ajili ya mambo, ama kama ni kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa unakumbuka madhambi yako, ukawa unavutiwa na mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo haivunji swala. Kitu kingine ambacho kinavunja hii swala ni kuzidisha au kupunguza rukni, hata ghairi rukni. Tulisema kuna wajib rukni, kuna wajib ghairi rukni. Wajib rukni ikiwa utafanya kwa makusudi ukazidisha, kwa mfano rukuu, badala ya rukuu moja ukazidisha zikawa rukuu mbili, au katika sajida badala ya sajida mbili ukaswali sajida tatu, au ukapunguza makusudi ikawa sajida moja. Vitu hivi kwa kufanya hivi swala yako itakuwa imetenguka, imeharibika, imebatilika na inabidi uanze toka mwanzo. Hii vitu hivi ndio vinaitwa mubtilatu salati, mambo yenye kuvunja swala na kuibatilisha. Hapo tumemalizia kuhusiana na jambo hilo. Tunaingia kwenye nukta ya mwisho, nayo ni nukta ya khulasa, mukhtasar wa mambo yale ambayo tumeyazungumzia katika darsa ya pili. Darsa ya pili kwa mpaka kufikia hapa tumemaliza. Mpaka kufikia hapa tena tumemaliza darsa ya pili. Na insha Allah tutazungumza, tutaingia kwenye darsa ya tatu. Lakini kabla ya kuingia kwenye darsa ya tatu, tunataka kuelezea mukhtasari wa mambo ambayo au khulasa ya mambo ambayo tumezungumzia kwenye darsa hii ya pili. Darsa ya pili tukianza toka mwanzo ambayo tulielezea kuhusu swala, tulisema ya kwamba kuna sharti muhimu kubwa. Sharti moja la swala ni kwamba swala ndio uweze kuingia kwenye swala, na kuswali inabidi uwe na tohara Na hii tohara ni kutokana na nini? Kutokana na khabathi na hadathi. Khabathi ni nini? Ni uchafu, yani uwe na usafi kutokana na nini? Na khabathi, yani najisi, uchafu ambao unampata mtu kutokea kwa upande wa nje, sio kwa upande wa ndani. Hii ukipatwa mikojo ikikupata kwenye mwili wako nini, kinyesi kikupata kwenye mwili wako itakuwa nini? Umepata, umenajisika, na hii swala yako itakuwa haiswihi kuswali na vitu hivi. Sasa kwa hivyo kuna khabathi, nazo ni najisi 10 ambazo tulizitaja, ikianzia kwenye mikojo, haja kubwa, damu, manii, maiti, kilevya, yani pombe, na fukaa ambayo ni pombe ambayo watu wanachukulia kwamba si pombe, na nguruwe, mbwa na hayo mengineyo. Sasa hii tulisema ya kwamba ndio khabathi. Ama hadathi pia mtu awe iko tohara kutokana na hadathi. Hadathi nazo ni ngapi? Ni nini? Hadathi ni uchafu wa kiroho, na hadathi nazo ni aina mbili. Kuna hadathi kubwa, kuna hadathi ndogo tulielezea, na tukasema ya kwamba hadathi ndogo inatolewa kwa kutawadha au kwa kutayamam. Alafu tukasema pia kuna hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni uchafu mkubwa wa kiroho ambao hautoki ila kwa kuoga mwili mzima kwa taratibu maalum ambayo imewekwa na sheria. Kwa hivyo kitendo cha hadathi kubwa au hali ya hadathi kubwa ni uchafu wa kiroho ambao unaondolewa kwa kuoga na kwa njia ambazo tulizitaja. Tulisema kuna njia aina mbili. Kuna muogo ambao unaitwa muogo wa taratibi, yani kwa taratibu maalumu, yani unaosha uso, kichwa kwanza mpaka shingoni na mabega, alafu unaosha upande wa kulia wote na upande wa kushoto. Hii ndio tulikuwa tumeeleza. Alafu la sivyo, kuna njia ya pili ambayo inaitwa ghusli ertimasi, yani muogo wa kujizamisha ndani ya maji. Hii pia tulisema ya kwamba hii ni njia ya pili ambayo mtu anaweza kuoga nayo. Nukta nyingine ambayo tumezungumza ni kwamba kuna mambo sita yanayovunja udhu. Mambo sita kama vile kwenda haja, kutokwa na pumzi, haja kubwa, haja ndogo, kupotewa na fahamu, yani na kulala kiwango cha kuwa mtu hafahamu, hasikii na haoni kitu ambacho kiko nje yake. Tulizungumzia pia jambo jingine ni ilikuwa ni swala ziko aina ngapi? Aina mbili, au mambo ya wajibu ya swala yako aina mbili. Kuna mambo ambayo ni wajib ambayo tunasema ni wajibu rukni, na kuna mambo ambayo ni wajib ghairi rukni, na tuliyaelezea ni mambo yapi ambayo ni rukni na ghairu rukni, na tukasema ya kwamba rukni ni mambo ambayo ukifanya hata kwa kusahau ukazidisha au ukapunguza, swala yako ni batil. Na ama ghairi rukni ni vitu ambavyo ukifanya haivunji swala ikiwa utakuwa umefanya kwa bahati mbaya, kwa kujisahau, kwa kughafilika. Kuna mambo tu utafanya kurekebisha hiyo sala yako. Ama ghairi rukni ni yale ambayo ukifanya kwa bahati mbaya haivunji swala, lakini ukifanya kwa makusudi inavunja swala. Alafu jambo la mwisho ambalo tumezungumza ni kwamba miongoni mwa mambo yanayotangua swala ni kula na kunywa na kuzungumza na kugeuka kinyume cha kibla. Hivi vitu ndio vinavunja swala, na tulielezea na tulimalizia hapo. Tutakuwa tumemaliza somo la pili. Tunafikia hapo insha Allah, tukutane tena katika wakati mwingine insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Masomo ya Ahkam sehemu ya 23. Swala ya Ayat ni swala ya hofu, ni swala ya dalili za Mwenyezi Mungu. Wakati wa swala ya Ayat, ya kwanza, Wakati wa mtetemeko wa ardhi. Swala za ayat pia vile vile husaliwa baada ya matukio ya wakati wa mwezi au kushikwa kwa mwezi au jua, kupatwa kwa mwezi au jua, kupatikana kwa upepo mkali, vumbi au kimbunga. Swala ya ayat. Swala ya ayat ina rakaa mbili kama swala ya asubuhi, lakini ina tofauti ya kuwa iko na rukuu tano. Mubtilat za swala, vinavyobatilisha swala. Vitu vinavyovunja swala: moja, kula na kunywa, kuzungumza, kucheka na kulia, kuzidisha au kupunguza rukni au ghair rukni.